Naam, ni ndani ya Uchumi Zoni kubwa, serikali ya awamu ya tano, unajua, imekusudia kuboresha uchumi, na wakati huu basi imewataka makampuni ya mawasiliano nchini kutatua haraka iwezekanavyo changamoto na malalamiko ya wafanyakazi wao, ikiwa ni pamoja na kuangalia upya mfumo wa malipo ya mishahara wanayotoa. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Moja kati ya kilio kikubwa cha wafanyakazi wengi wa sekta binafsi nchini ni pamoja na mfumo wa malipo ya mishahara, ambapo licha ya sheria ya kazi na mahusiano ya mwaka 2004 kuainisha kiwango stahiki cha mishahara, bado makampuni mengi yamekuwa yakienda kinyume na sheria hiyo. Kwa kutambua changamoto hiyo, naibu waziri wa nchi anayeshughulikia kazi, ajira na vijana, Anthony Mavunde, anafunga safari na kutembelea makampuni mbalimbali ya mawasiliano nchini ili kujionea hali ya utendaji ilivyo. Akiwa katika ofisi za kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom, Waziri Mavunde anawataka viongozi wa kampuni hiyo kuhakikisha wanashughulikia changamoto mbalimbali zilizobainika katika ziara hiyo.
Nitoe onyo na nitoe agizo kwamba ni marufuku kuwalipa watu kwa saa, kwa sababu ni kinyume cha sheria. Lakini pia waajiri waendelee kuzingatia mshahara kwa mujibu wa sekta, ambapo sekta ya mawasiliano mshahara wake ni shilingi, kimo cha chini cha mshahara ni shilingi 400,000. Kwa hiyo yote yazingatiwe, na kwa wale wote ambao kufanyika hivyo, naagiza mapunjo yote yaliyofanywa kwa wafanyakazi yalipwe ndani ya siku 7 kuanzia tarehe ya leo.
Aidha, Waziri Mavunde amewataka watendaji wa kampuni hiyo na zile zilizo chini yake kutambua kuwa ziara hizo sio moto wa mabua, kwani licha ya kupita kwa mara ya kwanza watarudi tena kukagua kama changamoto hizo zimetatuliwa.
Kwa nataka tu nitoe rai kwa waajiri wote ya kwamba tunaendelea kupita na tunapita nchi nzima kukagua na kuhakikisha kwamba sheria zetu za nchi hii zinafuatwa. Kwa hiyo msifikiri tu kwamba ni moto wa mabua umewaka tu hapa leo na kesho, hapana, ni zoezi ambalo litaendelea. Lakini pia sio kwamba tunapita tu, tutarudi pia kwa ajili ya kukagua kuona utekelezaji wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya usalama na afya mahala pa kazi, Akwilima Kayumba, anaelezea baadhi ya mambo waliobaini katika ziara hiyo.
Kwa mfano box za huduma ya kwanza kuna baadhi ya vitu havipo, na she expert wa Voda amekiri kwamba hata yeye amewaandikia katika ripoti yake. Kwa hiyo kwa sababu hizo sisi tumesema kwa hawa tunawaachia improvement notice ya siku 3 ili waweze kurekebisha hizo content za maboksi ya huduma ya kwanza zikae vizuri.
Akitoa utetezi wa baadhi ya mambo yaliyobainika katika ziara hiyo, mkurugenzi wa kampuni ya Nokia Gordon Ronyagira anabainisha.
Kulikuwa na problem upande wa NSSF wao wenyewe kwa update details za wafanyakazi. Evidence tunazo, hata mimi mwenyewe hata kama HR wapo nina hizo evidence, sababu vile vile ni CFO apart from kwa country director. Kwa hizo evidence tunazo ambazo ni within the same months, hatusubiri ile the following months, tuna submit hiyo michango. Ni swala la wao sasa, ni mfuko upi wa pension, customer service yao iko efficiency enough ku update hizo information mapema.
Kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano mwaka 2004, kila mtu ana haki ya kupata malipo stahiki, na kwa mujibu wa sehemu ya 22 ya Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977, kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa sekta za mawasiliano na migodini ni shilingi 400,000.
Haya, usiwe moto wa mabua tu huo kwa wafanyakazi ni habari njema. Tukirejea baada ya mapumziko mafupi, tutakupeleka viwanjani. Kubwa ni vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vimetakiwa kuwa na leseni.
Matokeo unayafahamu, tunaamini dakika za michezo unazijua, lakini tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.